Tuanzie hapa nyumbani. Magwiji wa zamani wa mpira wa miguu waliowika katika vilabu mbalimbali na timu za taifa katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki wanatarajiwa kumenyana vikali katika bonanza maalum la sikukuu ya Idi lililopangwa kufanyika jijini Arusha. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anazo taarifa zaidi.
Baadhi ya wachezaji maveterani kutoka klabu ya Arusha maarufu kama Kitambi Noma wakizungumza na kituo hiki wakati wa mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya bonanza hilo, wamewataka mashabiki wa mpira wa miguu wajitokeze kushuhudia namna soka ilivyokuwa ikitandazwa na wakongwe, hususan aina ya mchezo wa samba ambao ni maarufu nchini Brazil. Katika bonanza hilo linalotarajiwa kufanyika katika viwanja vya General Tyre Arusha, kocha wa Kitambi Noma Hakim Mwanjala pamoja naye nahodha wake Hamis Tembele wamesema kuwa wamejiandaa vyema kuhakikisha wananyakua kikombe hicho ili kuwapa furaha wadau wa soka mkoani Arusha.
Kuna timu sita ambazo zimesha confirm kwamba zitakuwepo. Timu moja inatoka nchi jirani inaitwa Paris inatoka Mombasa, Kenya, nao watajumuika na sisi. Kuna timu ya Mango Garden kutoka Dar es Salaam nayo itakuwepo katika bonanza hili, na timu zingine nne ambazo zinatoka mkoani hapa pa Arusha.
Ni aibu sana bonanza hili la kimataifa tuandae sisi wenyewe alafu tufungwe, tutolewe katika hatua za mwanzo kabisa. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi makali sana kuelekea bonanza hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa timu hiyo Roland Vares amesema jambo analoliangalia sasa ni kupata uwanja wa kudumu wa mazoezi utakaowasaidia pia wachezaji wanaochipukia kushuhudia na kujifunza mbinu za soka.
Viwanja vingi vya michezo vimekuwa vichache na watu wana hamasa ya michezo. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunaomba wafadhili wajitokeze kwa wingi waweze kuisaidia timu ya Kitambi Noma.
Katika bonanza hilo linalochezwa kwa mtindo wa ligi, mshindi wa kwanza anatarajiwa kupata kikombe kikubwa, mshindi wa pili kikombe kidogo, na timu itakayokuwa na nidhamu nzuri inatarajiwa kutangazwa mshindi wa tatu. Ramadhani Mvungi, Star TV Michezo, Arusha.